Karibu tena mtazamaji. Leo tunaangazia ugonjwa wa Hepatitis A ama Hepatitis A. Daktari, nasikia kuna A, kuna B, kuna C. Utatueleza tofauti ni gani? Kwa sababu naona tayari watu wanauliza maswali. Na wewe kama daktari ambaye unatangamana na waathiriwa wa ugonjwa huu, unajikinga vipi? Kwa sababu tunasikia kuna madaktari pia ambao wamepata ugonjwa huu. Mtatueleza mengi zaidi mtazamaji, lakini kwanza tuanze na taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu kutoka eneo la Pwani, Francis Ontomo, ambapo kaunti ya Mombasa inajikakamua kwenye mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa Hepatitis A baada ya watu zaidi ya 100 kupatikana na ugonjwa huo siku chache zilizopita. Maambukizi hayo ya virusi ambavyo huenezwa kwa kutokana na ukosefu wa mazingira safi sasa yamewaacha wakazi wengi na wasiwasi, huku maeneo bunge manne yakiwa ndio yaliyoathirika zaidi. Imebainika kuwa wengi hawana elimu ya kutosha kuhusiana na ugonjwa huo unaoambukizwa kwa haraka kutoka Mombasa. Mwanahabari wetu Francis Ontomo anatupasha mengi zaidi.
Ni harakati zinazosimikwa na maafisa wa afya wa kaunti ya Mombasa kupambana na kuenea kwa ugonjwa wa Hepatitis A, maradhi yaliyobisha hodi na kuzua wasiwasi baada ya takriban watu 114 kuripotiwa kuambukizwa.
We are now increasing the number of people who are going out in terms of chlorinating the wells and the boreholes. So that it's important for our public to be safe and to ensure that they are not using water from unknown sources.
Tathmini inaonyesha kuwa nyingi za visa vilivyoripotiwa vilikuwa mintarafu ya waathiriwa kunywa maji yasiyo safi. Maeneo yaliyotajwa kuathirika zaidi yakiwa ni Mvita, Changamwe, Kisauni na Likoni.
Mombasa tuna mazoea kwamba ukiwa wakati una kiu wapita mahali wanunua maji wanywa. Maji haya wananchi wanayokunywa kwa kiwango kikubwa mengi yako contaminated. Na kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu most ya haya maji yanatengezwa na watu ambao hawana taaluma yoyote. Ni watu ambao wanakwenda wanatafuta maji ya visima, wanaingiza katika machupa na wanauzia wananchi.
Wakazi wengi inazidi kubainika kuwa hawana elimu ya kutosha kuhusiana na Hepatitis A, chanzo na ishara za ugonjwa huu bado zikibaki kukanganya wengi na maradhi mengineyo kama vile kipindupindu.
Kiu inakukaba na inabidi tu ukunywe maji, unanunua tu kwa njia na unakunywa hivyo hivyo. So saa ingine you just unaomba tu Mungu mwenyewe tu atu protect.
Wanaotengeza maji sisi hatuwajui, na hizo kampuni pia huwa hatuwazifuatilii. Sasa tunasikia kwa watu kuwa kuna makampuni ambao hazichukui vibali sawasawa.
Ingawa wataalamu wanasema kuwa ugonjwa wa Hepatitis A si hatari kama Hepatitis B na C, endapo utaachiliwa kuenea sana huenda ukawa janga. Mgonjwa wa Hepatitis A kawaida hukumbwa na maumivu ya tumbo, macho kuathirika pamoja na maumivu ya mwili.
And we also in the process of procuring the test kits, the rapid test kits, and we are going to do a camp for the public so that we can now test the public as they come in through the rapid test kits. And whomever we suspect, now we are going to send them over to our both public and private facilities, particularly the Coast General Hospital, where we are going to set up now for them now to be able to do the TARA tests.
Katika siku za hivi karibuni kumezuka makampuni mengi ya maji yanayoibuka kukidhi kiu cha mji huu wenye joto jingi, makampuni ambayo sasa uhalali wa operesheni zao umetiliwa shaka. Baadhi ya makampuni haya yanaendesha shughuli zao pasi na kuwa na vibali mahususi kutoka kwa serikali.
Watafanya random tests across Mombasa. Maji yatachukuliwa yakaguliwe, na tukigundua mahali hapo pana maji ambayo yako contaminated tutafunga.
Waathiriwa wengi wamefikishwa katika hospitali kuu ya eneo la Pwani kwa matibabu, huku wito sasa ukitolewa kwa umma kuzingatia ishara za ugonjwa huu na mara moja kutembelea vituo vya afya kwa matibabu. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Naam, shukran sana Francis kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, si kawaida kwa Wakenya kuzungumzia magonjwa kama haya, lakini siku za hivi karibuni tumeshuhudia mkurupuko wa magonjwa mbalimbali katika kaunti. Tulishuhudia ugonjwa wa kolera, tulishuhudia ugonjwa wa influenza katika kaunti ya Nakuru, na sasa tunazungumza kuhusu hepatitis A katika kaunti ya Mombasa. Je, magonjwa haya yanasababishwa na nini? Na kufikia sasa umeridhika na hatua zinazochukuliwa kudhibiti magonjwa yanayoenea katika kaunti? Kufikia sasa wale ambao mmeshiriki kura kupitia ukurasa wetu wa KTN News, asilimia 17 mnasema ndio mmeridhika na hatua ambazo zimechukuliwa na serikali za kaunti kudhibiti magonjwa yanayoenea katika kaunti, na asilimia 83 mnasema la, hamjaridhika. Asilimia 17 mnasema ndio, asilimia 83 mnasema hamjaridhika. Waziri, tunafurahi sana kuwa nawe hapa, na daktari, Tueleze mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu. Labda tuanze nawe waziri, kufikia sasa hali iko vipi Mombasa? Bado ugonjwa huo unaenea au vipi? Na ni watu wangapi wameathirika kufikia sasa?
Asante Zubeda, na asante kwa kutualika kwenye studio ili tuweze kuongea na wananchi, haswa wananchi wetu wa kaunti wa Mombasa, ili waweze kujua hali ya kisawasawa ya mambo hii ya Hepatitis A. Hadi jana tumepata case kama positive cases kama 124 katika ambayo ile habari tumepata kutoka hospitali za kibinafsi na hospitali za public za serikali. So hii ni idadi ambayo imeanzia kuanzia Januari hadi mwezi huu, mwezi wa 4, ni 124. Na hatuwezi kusema kwa hii inaendelea kwa vile tumefanya mikakati mengi ya kuweza kudhibiti kuenea kwa hii ugonjwa. Sana sana kutoa information kwa public.
Naam.
Kueleza kuwa hii ugonjwa sana sana unaenezwa na mazingira duni, mazingira ya hali mbaya, sana sana chakula na maji.
Naam.
So hii ndo maneno ambayo inasababisha hii ugonjwa kuenea, na ni lazima mtu mwananchi achukue hiyo fursa ya kujikinga mwenyewe kwanza, ili sisi wenyewe kama serikali tunaweza kuwasaidia. Na tumefanya mikakati mengi ambapo tutaeleza
Tutajadili baadaye mikakati ambayo mmechukua kama serikali za ya kaunti, lakini kufikia sasa kuna watu ambao wamefariki, kwa sababu kuna rumors, kuna madai kule nje kwamba kuna watu ambao tayari wamefariki. Ni kweli?
Tumepata katika mwezi wa tatu tulisikia kesi moja kwenye hospitali ya Aga Khan, lakini hiyo pia ni udhaifu nyingine ambayo ya kimwili ambayo imesababisha, sio lazima imesababishwa ni hiyo ugonjwa, lakini hutokea.
Na ni kweli kwamba kuna madaktari pia ambao wameambukizwa ugonjwa huu, na ni wangapi?
Hiyo habari tulipata jana na tuliifuatilia tukaangalia kwa undani na we could not confirm mpaka leo hakuna.
Yeah. Na labda kabla hatujarejea kwako utueleze mikakati ambayo imechukuliwa na serikali ya kaunti ya Mombasa, tuende kwa daktari.
Tunaweza sema
Tuanze kwa kuangazia ugonjwa wa Hepatitis A ni ugonjwa aina gani?
Okay, asante sana Zubeda tena kwa kuelekea hapa. Hamjambo watazamaji. Hepatitis A ni ugonjwa za virusi huwa ina affect maini. Okay, zaidi zaidi inatokea upande wa maji na vyakula. Na sio, yani vile tumeelezewa, sio hatari sana kuliko hepatitis B na C. Na hiyo ndio tunaanganisha sasa kwamba hepatitis A huwa tunaona sana Mombasa.
Labda tueleze basi tofauti ndio tuweze kuelewa, kuna A, B na C, tofauti ni gani katika haya magonjwa?
Upande wa utofauti tuseme katika A ni ile haina hatari, yani yatibika yenyewe, hatuna matibabu kamili, na kama wiki 4 zaidi zaidi wiki 6 huwa inaishia yenyewe. Hepatitis B na C lazima kuna ini hatari zaidi, ni kali zaidi kwa mwili, especially kwa maini, na zina matibabu kamili, na huwa iki affect maini inaweza lete shida nyingi kwa mwili. Kwa vile maini wajua ikiumizwa zalete shida za aina nyingi upande wa digestion wa chakula, upande wa immunity wa mwili, vile infections zaweza tibiwa, yani shida zaidi. Na B na C huwa zaidi zatokea upande wa blood transfusion, mwenye anaongezewa damu, and partly upande wa sexual intercourse. Lakini A ni vyakula na maji,
Naam, unapotueleza kwamba ni vyakula na maji, vyakula vya aina gani vikiwa na nini ama maji yakiwa na nini ndio yanasababisha ugonjwa huo?
yani ni contaminated water, na zaidi zaidi vile tunasema ni feces of hiyo virusi huwa inatokea na chakula yoyote, hata inaweza kuwa ni chakula za mboga, chakula za ninio, matunda yoyote yaweza kuwa kama haijasafishwa vizuri, haijawekwa vizuri, haijapangiwa vizuri, yaweza tokea, na mtu akimeza hiyo chakula wanaweza pata, na maji vile inatokea na hiyo uchafu pia anaweza shikwa na ugonjwa.
Naam, nimekusikia ukitaja kwamba ugonjwa huu unaathiri maini.
Yes.
Kwa nini? Kwa nini haswa unaathiri maini pekee?
Ndio maana hiyo majina hepatitis. Hepatitis yenye ni hepatic ni maini, na huwa hiyo virusi specifically ina affect maini, ndio maana ni hivi. Kama inge affect mahali ingine ni virusi ingine.
Ingekuwa jina lingine.
Yes, ndio hivyo. Yeah.
Na ndio hivyo nakuuliza kwa nini maini?
Yeah.
Mbona maini ndio yanaathirika nikinywa maji machafu ama nikila matunda ambayo hayajasafishwa?
Wajua maini ni biggest organs ina control vitu vya digestion, ile chakula vinapitia kuanzia mdomo mpaka tuna Ishia ile digestion process. Maini ina control hiyo digestion. Sasa hiyo virusi ikiumizia maini, digestion yako ya umizwa. Mwili, maini zaanza kufura, haifanyi vizuri, na ndio inaleta haya matatizo zote. Mwili anaweza kutapika, saa zingine wanaendesha sana, maumivu za tumbo, kufura na maini, vitu kama haya, viungo za uma, mwili yalegea, vitu kama haya.
Naam, mmetueleza kwamba kufikia sasa hamjarekodi maafa ambayo yametokana na ugonjwa huu, lakini kuna kiwango ambacho kinafikia ambapo labda mtu anafariki anapopata ugonjwa huu. Inakuwa ni wakati gani?
Ni very very rarely, very rarely katika hepatitis A, kama mtu ana shida zingine za maini, kusema kwa mfano mwenye ana shida, mwenye ana inio alcoholic, mwenye anakunywa pombe sana, huwa maini zao za kuwa affected. Na kama ana dalili hiyo na akishikwa na hiyo hepatitis A, saa zingine inazidia hiyo shida za maini na inaweza lete kitu tunaitwa fulminant hepatitis, na hiyo ndio inaweza umizia mpaka mtu aweza kufa. Yeah.
Na ugonjwa huu unaweza kuambukizwa? Kwa sababu tumesikia vile nimemuuliza waziri, nimemuuliza iwapo madaktari wamepata ugonjwa huu, unaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, na unaambukizwa vipi?
Zaidi zaidi kila mtu anaweza kuwa na hiyo riski, ni kweli, lakini huwa tuseme hata familia zima wamekuwa affected, lakini sio ati kama nimeshika mkono ya mtu nitaweza kuambukizwa, naweza kupata hiyo mgonjwa. Lakini sisi madaktari huwa tunawatibu kila wakati. Lakini tuseme kama kuna watoto wadogo, kuna watu wazee, tuseme kama immunity yao, nguvu za mwili kama zimepungua, riski zao zio zaidi kuzipata hiyo ugonjwa.
Na maambukizi, labda mtu anaweza kuambukizwa vipi? Kwa sababu ugonjwa huu unavyoenea ina maana kwamba labda kuna maambukizi yanayoendelea. Sijui kama ni kweli. Maambukizi yanatokea wakati gani?
Ni ile hygiene tunasema. Wajua kama hatuja ninio safisha mkono vizuri, kama hatujasafisha ninio chakula yetu vizuri sana, ama hatujapikia chakula vizuri, bila shaka na saa zingine ile ninio vyombo tunazitumia kama haijasafishwa vizuri, saa zingine inaweza letea matokeo haya. Yes.
Naam, waziri, turejee kwako utueleze mbona Mombasa? Mbona tunasikia mkurupuko huu sasa kaunti ya Mombasa?
Zubeda, tumeangalia haswa nini ambayo imesababisha hii ugonjwa na kuangalia kupitia hali ambayo tuliona sana sana imesababishwa na maji, na vile unavyojua kwamba Mombasa haina maji yake yenyewe. Water source yetu tunategemea kwenye kaunti za jirani kama Taita Taveta na upande huu wa Kilifi. Sasa maji ya kupitia pipe tumeangalia ziko sawa, ingawaje sehemu zingine maji ya pipe zinachanganyika na maji ya choo kwa ajili ya tumeona watu wanafanya illegal connections. Sasa hiyo sasa inasababisha maji na choo zinachanganyika. Hata kama maji at source imekuwa treated, lakini ikifika kwenye manyumba kwa ajili ya hizi illegal connections zinasababisha maji kuwa affected, maji za pipe. Ya pili tena tumeona ni maji za vibaa kama boreholes na visima. Visima na boreholes sana sana kwenye sub county ya Mvita, hapa ndo tuna visima zaidi. Tuna karibu zaidi ya visima 500 kwenye island Mvita. Na ukiangalia choo, sewage na maji zinachanganyika kwa ajili wa mtu anajenga nyumba refu, nyumba kubwa ambayo ina ghorofa mengi, lakini hakutengenezea sewage kisawasawa. Sasa inafanya connections zake illegally. Mara nyingine hata anaweka choo kwenye storm drainage ya kupitisha maji ya mvua, anaweka choo kwenye storm drainage. Na hiyo ndo sisi ambayo tumeona kuwa zinasababisha sana sana, hii sababu inatokana na maji. Na ukiangalia mwezi wa March, mwezi wa tatu, Mombasa ilikuwa na joto mingi sana. Na watu wanaanza kunywa maji mengi. Na kuna watu ambayo wafanyabiashara waliona fursa kwa vile maji inatumika kwa mingi sana. Nadhani sasa watu wakaanza kuingia kwa kuchukua chupa, kuingia kwa vichorochoro, kujaza maji na kuuzia wananchi.
Naam.
Sasa mwezi wa March tulipata hiyo incident imeenda juu sana. Kwa vile ugonjwa ilianza mwanzo wa mwaka huu kuanzia Januari, lakini tuliona eneo bunge la Mvita kwenye shule kadhaa. Tukazifuatilia, tukaenda mpaka manyumbani, Tukatembelea shuleni, tukaongea na hawa watoto na familia na tukapatia madawa, ikatulia.
Mm.
Tena March ikaanza.
Mm.
Sasa tukafanya campaign kubwa zaidi kuangalia ni nini. So tukaangalia borehole zetu, tukachukua samples ya maji, tukapeleka kwenye maabara kuangalia, na tumeona mengi maji zimechanganyika na choo.
Mm.
So hii contamination, kuna E. coli, virusi ambayo inaitwa E. coli ambayo inatokana na choo ya binadamu. So iko kwenye maji. Na ukiangalia tena maji yenyewe iko na kitu ambayo inaitwa other contaminants ambayo ni microbial in nature.
Mm.
So ukiangalia iko na E. coli na virusi zingine, contaminants zingine.
Mm. Mm.
So maji yetu haiko safi. Ndio tukachukua kampeni kubwa ya kuangalia maji, wenye ambao wanatengeneza maji, vibao vyetu vya maji. Tumeshikana na kampuni ya maji Mombasa Water ili kuangalia from source mpaka kufika kwa manyumba maji zetu ziko sawa.
Mm.
Ndio uliona kwenye media tulianza kufunga hata hizi kioski ya kuuza maji because watu wanafanya connections za illegal na wanauzia wananchi, hujui hii maji kweli iko properly treated.
Mm. Mm.
So tuliona kwamba sana sana imesababishwa na maji. Ya pili ni mambo za hygiene.
Mm. Na naam, wengi wamekuwa wakimulika hasa kaunti ya Mombasa wakisema kwamba labda haya yote yamechangiwa na ule uhaba wa maji, kwa sababu kumekuwa na uhaba ambao umeshuhudiwa kwa kipindi kirefu sana, na ndio imefanya raia wengi, wenyeji wengi wa kaunti ya Mombasa kwenda kule katika vibanda kuyanunua yale maji tu wanayoyaona.
Yes. Yes.
Je, mmesuluhisha tatizo hili ili kuweza kuzuia labda makampuni haya ambayo yanafanya kazi zao kinyume cha sheria kuwauzia maji wateja bila kuhakikisha kwamba hayo maji yamekaguliwa? Mmethibiti tatizo hili la uhaba wa maji?
Kwa sasa wiki mbili iliyopita tumefunga vioski mingi na vioski za maji, na tumesema hizi vibanda vya maji iangaliwe kwa kisawasawa na iweze kuwa operated na wananchi ambao wanaishi kwenye eneo hiyo. Lakini ukiangalia kwa ujumla kaunti ya Mombasa, kwenye vision yetu ambayo tulilaunch wiki pili iliyopita, mambo ya maji inaangaziwa zaidi sana sana kuwa at least slightly independent.
Mm.
Tunaangalia maji, hali ya kutoa chumvi kwenye maji, desalination, ili kusupport ambapo sources ambayo tunapata kutoka kaunti za jirani.
Mm.
Kuna hii dam ya Mwache ambayo zaidi ya sasa mwaka 30 iko kwenye mpango ya serikali, na tunaona kwamba kwa sasa imekaribia zaidi kwa vile tunakuwa support from World Bank, na in the very very near, near future tunaweza pata damu ya Mwache ili iweze kutengenezwa na iweze kusupply maji zaidi kwenye kaunti ya Mombasa.
Mm. Naam.
Population ya kaunti inazidi, watu wana grow na maji inahitajika kwa wengi zaidi.
Mm.
So sisi kama kaunti ambapo tuko na uhaba ya maji, ni lazima tuangazie kwa uzaidi hali ya kudhibiti haya shortage ya maji.
Mm. Mm.
Lakini pia tungependa kuongea na wananchi kwamba wakipata maji lazima wasichukulie hivyo, lazima waichemshe, waongeze madawa kama aquatabs, kama ni visima waweke chlorine, kwa vile tushaanza kupeana chlorine kwa watu. Lazima wasitumie maji kwa kiholela, lazima waiweze kuichemsha na kuiangalia maji.
Naam. Naam, daktari, turudi kwako. Mwalimu Owino akiwa Kitengela anauliza, je, kitendo cha ndoa kinaweza kueneza ugonjwa huu?
Ndo
Kitendo cha ndoa, uhusiano wa kimapenzi unaweza kusababisha kuenea kwa ugonjwa huu kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine?
sio hivyo, no.
Mm.
Hepatitis A huwa haipitishwi hivyo.
Labda B na C ulivyotueleza.
Yeah. B na C, yes.
Naam. Kuna mwingine anasema na rafiki ambaye alipatikana na hepatitis B mwaka mmoja uliopita lakini haonyeshi dalili zozote. Labda ulitueleza awali kuhusu tofauti za ugonjwa huu. Jacob alikuwa akitaka kujua tofauti kati ya hepatitis A, B na C. Labda tueleze kwa sababu huyu anasema hakuna dalili ambazo wanaona. Je, iwapo nimepata ugonjwa huu, nimepata maambukizi ya ugonjwa huu, dalili ni zipi?
Wajua katika hepatitis B na C vile tumesema ni kweli unaweza kuwa na huu ugonjwa, hata tukimpima binafsi tunaweza tokea kwamba imepatikana kwa damu, lakini mpaka yani hiyo virusi ime multiply kwa mwili na ndio imeumizia maini, na inaweza chukua miaka chache pia.
Mm.
Saa zingine mwenye, kwa mfano mwenye ana ugonjwa za ukimwi na nguvu zao za mwili ni kidogo sana, huwa zatokea mara moja. Hepatitis B na C huwa yaenda sana sana na huu ugonjwa za ukimwi vile vile, lakini hata on its own peke yao pia yaweza chukua miaka nyingi kabla imeonekanwa.
Mm.
Na vile nasema, narudia tena, ikionekanwa ni vile virusi ime multiply kwa damu yetu kwa binadamu, Na kisha maini imeanza kuumizwa, na utaona maelezo vile vile mtu anaanza na macho kwa rangi manjano, mwili inaanza kupungua uzito, mwili inalegea sana, maumivu za viungo. Kisha lazima ukienda kwa daktari at least ataweza kujua kwamba pengine ni haya.
Naam, labda tupokee simu kabla hujatueleza mengi kuhusu dalili za ugonjwa huu.
Yes.
Tupokee simu kutoka kwa Eric akiwa Changamwe. Hujambo?
Sijambo madam.
Naam, shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi kwa wageni wetu studioni?
Mimi ni swali na nikuchangia madam.
Naam.
Mimi nasema kwa serikali yetu ya kaunti ya Mombasa, serikali imesembea sana kwa hii ugonjwa imefikia hapa. Hii jinamizi limekumba watu wetu sababu ya maji. Ukiangalia vibanda vya kuuza si maamri na maji ya kuuzwa hapa barabarani ni maji ambayo iko contaminated. Serikali yetu ya kaunti ya Mombasa hawachaingilia watu wanatoa maji wapi wa kuuzia wananchi, sababu tunajua ile ya maduka iko bei ghali, na hii ingine ya shilingi si pamba 10 ama pamba 5. Ni kwa nini serikali isipani hii vitu inauzwa kama chakula asubuhi? Ukiingia feri kula asubuhi chakula mainzi ni nini? Sasa ukweli wananchi sisi wakaaji wa Mombasa tuko hatarini. Na hao watu wanajenga manyumba, mtu ameconnect maji si ya sewage na hii maji ingine ya Mombasa Water inakuwa contaminated. Au watu wa Mombasa Water hawachaingilia nyumba kwa nyumba, waangalie iko contaminated ama iko vipi. Swala hii imetugusa moyo, na tusipoangalia kama wananchi, hii kitu itakuja kuenea. Na mimi madam, namuomba gavana wetu mpendwa afuatilie kabisa, si acha kukata mfereji ya maji hii tunakunywa, ni usafi wa chakula ya hii inauzwa kwa vibanda na maji ambayo tunapewa.
Naam. Naam. Shukran sana Eric, shukran sana kwa maoni hayo mazito sana. Anasema serikali ndio imezembea na hivyo kuchangia katika kuenea kwa huu ugonjwa, kwa sababu iwapo mngethibiti awali